Ndugu zangu, jambo la pili, naomba kwa heshima sana nishukuru kamati kuu ya chama chetu na hasa mwenyekiti wetu wa chama ngazi ya taifa ambaye pia ni rais yetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku ya tarehe 1 mwezi huu Oktoba walipokutana katika kuona namna gani ya kuimarisha jumuiya zetu za chama, wakaamua kwamba mimi niendelee kwa nafasi hii ambayo walikuwa wamenipa miaka miwili iliyopita. Nakishukuru chama changu na hasa kamati kuu kwa kuona kwamba yale ambayo tumeshirikiana kuyafanya kwa pamoja katika kipindi ambacho nilikuwepo yameonekana yanafaa, na hivyo inawezekana kwamba nikiendelea kuyasimamia pamoja nanyi tutaendelea kuimarisha jumuiya yetu. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba mimi na ninyi tumepewa mtihani. Huu ni mtihani mkubwa kwa sababu ni imani kubwa ambayo tumepewa. Mimi naomba ushirikiano wenu wa dhati sana katika kuhakikisha imani hii tunailinda, ili waliotupa fursa ya kufanya haya yaliyofanyika, basi wakikaa wakifanya tathmini waseme kwamba hawakukosea. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane. Mmenipa ushirikiano katika kipindi cha miaka miwili iliyopita nilipoteuliwa kwa mara ya kwanza. Tukafanya kazi na ambayo wote mnaisema hapa inaonekana kwamba jumuiya yetu imeanza kukimbia. Basi naomba tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe tunaifikisha jumuiya yetu mahali pale ambapo tunatamani ifike. Kwangu mimi naomba niwahakikishie ushirikiano wa karibu sana, ushirikiano wa dhati sana, na ushirikiano kwa kila jambo ambalo mtadhani kwamba mkimshirikisha katibu mkuu wa wazazi anaweza kulitekeleza. Karibuni sana. Na katika hili naomba niwasisitize kwamba na hili aliniasa mwenyekiti wetu wa chama alipoongea hapo, kwamba hakikisha usiote mapembe kama mbuzi ambaye amekabidhiwa leo hapo. Naomba nikuhakikishie mwenyekiti, kama alivyosema mwenyekiti nadhani wa wazazi, kuna mtu alisema hapo, sina tabia hiyo hata kidogo. Hapa ofisini kwetu mtu yeyote unakuja bila appointment. Una shida ya kumwona katibu mkuu, wala huwezi ukaja ukakuta kipingamizi chochote. Kama katibu mkuu yupo, utapata fursa ya kumwona. Naomba niwakaribishe sana. Una jambo lolote, wala usipoteze muda kuongelea popote pembeni pasipohusika. Jambo linalohusu uamuzi wa katibu mkuu, jambo linalohusu jumuiya yetu ya wazazi, jambo linalohusu kuishauri namna gani tuenende ili kuboresha utendaji wa kazi ndani ya jumuiya yetu, wakati wowote milango iko wazi. Karibu hapa ofisini, lakini piga simu wakati wowote. Mimi huwa napokea simu hata nisiyoijua. Ukiona sijapokea simu, aidha niko kwenye kikao ama simu nimeweka mbali. Lakini mara nyingi huwa nikikuta napata muda nakaa napiga simu zote ambazo huwa nimekuta zimenipigia mimi sikuwa nimepokea. Kwa hiyo piga simu, njoo ofisini kwa wakati wowote. Ukiona hujanipata basi wala si kwamba wasaidizi wangu wamekufukuza, isipokuwa inawezekana kwa siku hiyo niko kwenye ratiba ambayo inashindikana kuniona. Karibuni sana wakati wowote. Ndugu zangu, tuna kazi kubwa ya kufanya. Kama nilivyosema, sisi ni jumuiya kiongozi. Kwa nini ni jumuiya kiongozi? We tazama tu watu walioko ndani ya jumuiya ya wazazi. Kanuni yetu inasema mwanachama wa jumuiya ya wazazi anaanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo sisi 18, yule ambaye ni mwanachama wa umoja wa vijana ana miaka 18, anayo haki ya kuwa mwanachama wa jumuiya yetu ya wazazi. Akiwa mwanamama ambaye yuko UWT ana miaka 18 na kuendelea, anayo haki ya kuwa mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Lakini akiwa miaka 18 na kuendelea, yuko ndani ya CCM, ana kadi ya CCM, anazo sifa za kuwa katibu mwenyekiti nani, mjumbe nani, mwanachama wa jumuiya yetu ya wazazi. Kwa hali hiyo, sisi jumuiya ya wazazi ni mkusanyiko wa vijana UWT na chama chetu. Ndio maana tunasema ni jumuiya kiongozi.
Sasa kama ni jumuiya kiongozi, ndugu zangu, tunatakiwa mambo machache yafuatayo. Cha kwanza, itakuwa ni ajabu sisi jumuiya yetu ya wazazi tukawa tunaishi kwa majungu. Jumuiya yetu ya wazazi tunatakiwa tuishi kwa umoja na mshikamano. Kama kuna mambo tuyazungumze na kuyajadili kwenye vikao vyetu na hatimaye kufikia ufumbuzi na maazimio pale tunapokutana ndani ya vikao vyetu. Sisi jumuiya ya wazazi hatutakiwi kuongelea nje, kuongelea pembeni. Sisi mambo yetu ya jumuiya ya wazazi yanatakiwa yaishie ndani ya vikao vyetu. Kinachoonekana nje kiwe ni utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana kupitia kwenye vikao vyetu. La pili, jumuiya ya wazazi tunatakiwa kusimamia eneo linalohusu maadili. Sio sifa wala sio heshima kwa jumuiya yetu kumuona kiongozi au mwanachama wa jumuiya ya wazazi ndio anaongoza kuwa na maadili mabovu katika jamii. Sisi tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunatoa elimu kwa wanachama wetu, kwa viongozi wetu, ya kuhakikisha tunalinda maadili na utu wa jamii yetu. Kwa hiyo jumuiya yetu tuendelee kuhakikisha tunaweka mikakati ya kudumisha na kuimarisha eneo la maadili katika jamii yetu, kwa sababu pia ukisoma kanuni ndio mambo muhimu, miongoni mwa mambo muhimu tuliyokabidhiwa na chama chetu, kwamba sisi jumuiya yetu nguvu tutaelekeza kwenye swala la maadili, swala la elimu, swala la mazingira na swala la afya. Kwa hiyo ni jukumu letu jumuiya yetu ya wazazi kufanya hayo. Nitoe wito kwetu viongozi katika ngazi zote, tuhakikishe kila tunapokutana basi tunazungumza namna gani tunaendelea kuenenda au kuimarisha masuala yanayohusu maadili ya watoto wetu na jamii kwa ujumla katika maeneo yetu. Lakini la tatu ambalo naomba niliseme, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Sisi jumuiya yetu ya wazazi kama jumuiya kiongozi ndani ya chama chetu tunatakiwa tuhakikishe tunaweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wote tunajua ibara ya 5 kifungu cha kwanza cha katiba ya CCM kinasisitiza kwamba chama chetu malengo yake yako mengi kama 29 hivi, lakini lengo kuu la chama chetu ni kushinda na kuongoza serikali, serikali za mitaa na serikali kuu. Kwa hiyo sisi jumuiya ya wazazi, kazi na wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha tunaweka mikakati ya kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi katika chaguzi zijazo. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunaendeleza kutekeleza maagizo na miongozo ya chama chetu, hali itakayopelekea chama kuendelea kushika dola. Wote tunafahamu na tunaona namna ambavyo serikali yetu inatia nguvu na msukumo katika kuhakikisha inatekeleza kikamilifu ilani ya uchaguzi ya mwaka 25 30 2025. Sisi ni wajibu wetu jumuiya ya wazazi kuungana na serikali kuhakikisha yale matatizo yaliyoko katika jamii, katika maeneo yetu tunayafikisha serikalini au tunayafikisha kwenye chama, ili chama kitoe msukumo kwenye serikali ili kuhakikisha serikali inayatekeleza au inayapunguza, ili kuwezesha ilani ya uchaguzi ya chama chetu kufikia au kukamilika ifikapo mwaka 2025. Hivyo sisi wazazi ni wajibu wetu kwenda kuona miradi ya maendeleo inavyofanyika, na pale ambapo haturidhiki ni lazima tuje tukae kwenye vikao vyetu na tupeleke taarifa kwenye kamati zetu za siasa, ili taarifa hizo kamati za siasa zichukue hatua za kuielekeza serikali kufanya marekebisho. Hiyo ni kazi yetu, jumuiya yetu ya wazazi. Sisi kwa makao makuu tuko tunaendelea na maandalizi kwa ajili kwanza ya Baraza Kuu letu la Taifa ambalo tuliamua kwamba tulivute kidogo ili Baraza Kuu la Taifa litakapofanyika tuunganishe na mafunzo ya viongozi wa wilaya na mkoa na Baraza Kuu kwa ujumla wake. Tuko kwenye hatua za kuhitimisha maandalizi hayo. Hivi karibuni Tutaleteni taarifa kwamba ni lini tunafanya vikao hivyo na ni lini tunafanya mafunzo hayo. Tunataka viongozi wakuu wetu wa jumuiya ngazi za wilaya waje tufungiane pamoja na wale wa mikoa na taifani, ili tuwekane sawa kuhusu mambo ya jumuiya yetu. Tumeona mabadiliko makubwa ya kiuongozi kama alivyosema mwenyekiti wetu hapa kwamba ndani yetu ya jumuiya ya wazazi sasa viongozi wameingia ni wengi, viongozi wana ari ya kuchapa kazi. Tunataka tufungiane ndani ili kujengeana uwezo kuhakikisha tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni zetu ya jumuiya ya wazazi, lakini kwa msingi au kwa mazingatio ya katiba ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tunazo nafasi ambazo bado tunaona wahusika bado hawajafahamu vizuri, na hasa hii ya elimu na malezi. Bado katika ngazi ya wilaya zaidi tunaona namna wanavyopata shida kuitafsiri nini majukumu yao katika nafasi hiyo. Tunataka sasa tufungiane ili elimu na malezi wanapotoka kwenye mafunzo Dodoma, tunataka watakapofika kwenye nafasi zao waje na mipango mkakati wa utekelezaji wa yale mambo yanayohusu idara husika ya elimu, malezi na mazingira kwenye maeneo yao, ili kamati zote za utekelezaji zijadili na kuyapitia na hatimaye kuyasimamia ili yatekelezwe katika maeneo yale. Kwa kufanya hivyo basi, naamini jumuiya kama jumuiya kwa mmoja wetu tutakuwa tumetekeleza maagizo yote ya chama chetu kama yalivyoainishwa kwenye katiba, kwenye kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwashukuru sana sana sana, kwanza kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya. Huwa nafuatilia sana, huwa nafuatilia matukio na ziara mnazozifanya katika maeneo yenu. Na kwa wale makatibu, mnajua mnapofanya mambo huwa ni mwepesi sana kuja kupongeza kwenye magrupu yenu. Nasema hongereni kwa kazi mnayofanya. Naamini ninapopongeza ninyi makatibu huwa mnafikisha salamu kwa wenye viti wenu kwamba kwa hili tunaloifanya kumbe limeonwa na pongezi zimetoka kutoka makao makuu. Tunaendelea kuwapongeza kwa sababu ni ndiyo majukumu yetu, na naomba tuendelee kujipanga. Pale ambapo hatujaanza ziara, basi hebu tuweke utaratibu wa kuanza ziara, tuwafikie wanajumuiya yetu. Wewe nenda kwa mambo matatu tu. Cha kwanza, kuimarisha jumuiya yetu. Katika uimarishaji wa jumuiya yetu, sisitiza wanachama waongezeke. Kwa sababu gani? Mwanachama yoyote wa CCM anatakiwa kuwa mwanachama wa wazazi. Wapo wana CCM wasio na kadi ya wazazi. Sasa liwe jukumu la kamati ya utekelezaji, unapofanya ziara kwenye maeneo yenu, hakikisheni mnahamasisha wana CCM wanakuwa wanachama wa jumuiya ya wazazi, kwa sababu ni haki yao. Lakini la pili, sisitizeni vikao kufanyika kwa mujibu wa kanuni katika maeneo yetu, kwa sababu pale pote kwenye matatizo, lakini vikao ndio suluhisho. Kwa hiyo tusisitize vikao vifanyike kwa mujibu wa kanuni yetu, kwa sababu vitakaa vitajadili maendeleo ya watu, vitakaa vitajadili uhai wa jumuiya yetu, na vitakaa vitapanga namna gani tufanye katika kuenenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Kwa hiyo ni sisi jukumu letu tuhakikishe tunaweka mikakati hiyo, tunapanga mikakati hiyo, tunawafikia viongozi wetu mpaka ngazi ya matawi ili tuwajenge, kuhakikisha wanajua kwamba ni wajibu wao kuweka mikakati ya ushindi wa chama chetu katika chaguzi zijazo. Ni hatari pale ambapo inatokea kuna migogoro au kuna matatizo, unakuta mwana CCM na hasa mwanachama wa jumuiya yetu unasikia anaitukana serikali nje. Hapana, sisi wana CCM au wana wazazi, sisi tunatakiwa kuwa wa kwanza kutafuta suluhisho na majawabu yanayokabili kero zinazowakabili wananchi. Sisi kwa sababu ndio wenye serikali, ndio wenye ilani inayotekelezwa kwa sasa, hatutakiwi kulalamika, tunatakiwa kuwa kisemeo cha wananchi. Pale ambapo maji hayatoki, kuna shida ya maji, sisi hatutakiwi kulalamika. Sisi tunatakiwa kukaa na kutafakari ili kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo linalotukabili katika maeneo yetu, ili kumfanya mwananchi wa kawaida ili aone tofauti kati ya vyama vingine na CCM, kwa sababu atajua hili jambo likienda CCM au likienda jumuiya ya wazazi litafanyiwa kazi Na kwa maana hiyo kero hiyo inayozunguka wananchi au inayowakabili wananchi itaondolewa. Kwa hiyo sisi tuhakikishe jumuiya yetu ya wazazi na chama chetu tunakuwa kimbilio la watu. Kwa sababu gani? Lazima tuwe kisemeo chao katika kuhakikisha tunashughulikia shughuli au tunakabiliana na kero zinazowakabili wananchi. Pale ambapo vikao vinafanyika, tunajua kwamba hali ya ulinzi na usalama itazungumzwa katika maeneo hayo. Tunafahamu kwamba inapo panatokea labda sintofahamu ya wizi katika maeneo hayo, sisi tunaweza kuwa suluhisho la kuondoa tatizo hilo. Kwa sababu gani? Tutakaa tutajadili kwenye vikao vyetu na hatimaye tutaishauri serikali ichukue hatua dhidi ya kadhia hiyo inayotokea katika maeneo yetu, na hivyo kuifanya wananchi waishi kwa amani na utulivu katika maeneo yao.